E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Leo tumeweza kushuhudia msanii wa muziki wa hip hop Nay wa Mitego akiwa amefika kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kusikiliza kile ambacho amekuwa akihusishwa kuweza kukifanya, na tumeweza kuona taarifa mbalimbali zikiwa zinatolewa kumhusu yeye, na pia tumeweza kuona mengi ambayo yamekuwa yakizunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na nikasema bora ni kusogezea kile ambacho kinaendelea na wewe pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimejiri au ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta msanii huyu wa muziki wa hip hop. So baada ya taarifa kuweza kusambaa zikiwa zinamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego kuweza kufunguliwa madai ya uchochezi, tumeweza kuzungumza na mmoja kati ya wakili wake Jebra Kambole, na ameweza kuthibitisha kuwa Nay wa Mitego ameweza kuitikia wito wa jeshi la polisi kwenye kituo cha kati jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za uchochezi kupitia baadhi ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo wake wa Amkeni, wimbo ambao tayari umefungiwa kuweza kupigwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, lakini bado unapatikana kwenye platform mbalimbali za kuuza pamoja na kustream mziki. So Jebra ameweza kusema kwamba mteja wake ameweza kutoa maelekezo na kukanusha tuhuma hizo, huku akieleza kuwa nia ya mashairi yake ni kuweza kuonesha upungufu kwenye utawala kwa nia ya kurekebisha. Lakini pia Nay wa Mitego ameweza kupewa dhamana baada ya kuweza kutimiza masharti, na ameambiwa kama kutakuwa na hatua za kisheria basi hataweza kufahamishwa. Lakini kuhusu madai ya Nay wa Mitego kuweza kuzuiwa na Baraza la Sanaa Tanzania kuweza kufanya matamasha, ameweza kusema kuwa hakuna taarifa ambayo ameweza kuipokea, japokuwa BASATA walikuwa wakiwasiliana na maafisa utamaduni wa mikoa ambao ndio walimnyima mteja wao vibali vya kuweza kufanya show ambayo alipasa kuweza kuifanya maeneo ya Makambako pamoja na Njombe. Na amesema BASATA imeweza kumpa Nay wa Mitego wito wa kuweza kufika ofisini kwao bila mwanasheria Septemba 8 mwaka 2023. So baada ya kuweza kuzungumza hivyo, nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Baraza la Sanaa Tanzania na nimeweza kuona kuna ujumbe ambao umeweza kuwekwa kule ukiwa una masaa machache tu baada ya kuweza kupandishwa au kuweza kuwa uploaded kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram, na huyo ambaye anaonekana kwenye hiyo video ambayo imeweza kupandishwa hapo ni mwanasheria wa Baraza la Sanaa Tanzania, na kubwa ambalo amekuwa akilizungumza, amesema kwamba wamekuwa wakimtumia barua mara kadhaa Nay wa Mitego kuweza kumjulisha aweze kufika kwenye ofisi hizo kwa nia ya kuweza kumrekebisha, lakini pia kuweza kufanya naye mazungumzo, lakini kwa nyakati tofauti kupitia wanasheria tofauti ambao wamekuwa wakimsimamia Nay, wamerudisha majibu kwamba mteja wao atafika kwa siku tofauti tofauti, ikiwa ni siku ya tarehe 4 pamoja na tarehe 8, yani kwa siku moja mawakili tofauti wameweza kujibu barua hiyo ya Nay wa Mitego kwenda kwa Baraza la Sanaa kwamba mteja huyo ataweza kufika kwenye baraza hilo la sanaa na kusikilizwa tarehe 4 na tarehe 8, siku ambazo Nay mwenyewe hakuweza kufika kwa ajili ya kwenda kusikiliza ni kitu gani ambacho ameweza kuitiwa. So nikusogezee video ambayo imeweza kutolewa na Baraza la Sanaa Tanzania na usikilize kwa makini mwanasheria kile ambacho amekuwa akikizungumza, na baada ya hapo pia tuendelea na kile ambacho.
Kadiri mimi ninavyofahamu masuala ya Nay wa Mitego kwenda polisi kwa sasa mimi sina taarifa nayo. Si taarifa tulionayo ambayo tumekuwa tuna deny toka tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi alivyotoa wimbo wake wa Amkeni. Tumemtoa wito mara mbili kumuita aje hapa kwa ajili ya maadili ya kawaida, tuna hili jambo la kawaida, lakini kwa bahati mbaya sana hakuwahi kutokea. Na jana tumeandika wito mwingine wa tatu tukimtaka aje Ijumaa saa 4 asubuhi, hajatujibu. Sasa sijui kama atakuja au hatakuja. Masuala ya polisi nafikiri hayo ni masuala ya kijinai. Sisi tunahusiana na masuala ya sanaa tu.
Wala hatuna jukumu la kwenda kumshtaki. Katika masuala ya kijinai ambayo wanalalamika ni jamhuri, sio BASATA kwa maana hiyo. Kwa hiyo masuala ya polisi sisi hatuyajui. Sisi tunadili na masuala ya maadili ya msanii basi. Na bahati mbaya sana kama nilivyosema, ameshaitwa mara hizi hajaja. Ali haya kampuni ya mawakili, kampuni mbili za mawakili, kila kampuni ilikuwa inatoa tarehe ya kwamba bwana Nay wa Mitego amesema atakuja tarehe 1 mwezi wa 8. Tarehe za siku hiyo hiyo kampuni nyingine nasema Nay wa Mitego atakuja tarehe 4. Hakutokea. Mpaka tunakuja kupata taarifa kwamba yuko hapana, yuko Njombe, mkoani Njombe, anaandaa show. Ndio BASATA tukachukua jukumu la kuzuia asionyeshe hizo show zake, jambo ambalo kimsingi lilitekelezwa na wakurugenzi wa halmashauri za Makambako na Njombe kwenyewe. Kwa hiyo BASATA mpaka hapo ndipo tulipo sisi. Kama ni masuala ya polisi, kwa kweli labda mngeenda Central Police mkaulize kwamba msanii anapoitwa kuja BASATA labda kwenye masuala ya mazungumzo na asije, lakini baada akaonekana yuko sehemu nyingine anakula raha zake, sisi tunakuwa na wasiwasi, labda pengine inaonekana kwamba labda huyu mtu hajawajibika vizuri.
Baada ya purukushani zote hizo na hicho ambacho umeweza kukisikiliza kutoka kwa mwanasheria kutoka pale BASATA Roma Mkatoliki kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia ameweza kumpa pole mshikaji wake Nay wa Mitego na ameweza kuandika pole kwa misukosuko mwanangu, akamtag Nay wa Mitego, mpe pole sana mama, najua anaumia zaidi, stay strong fam, akaweka na emoji ya love kuonyesha kwamba yuko naye pamoja kwenye hichi ambacho anakipitia. Unajua, kwa kipindi au kwa nyakati tofauti, mama mzazi wa Nay wa Mitego amekuwa akizungumza kwa namna ambavyo amekuwa akipitia wakati mgumu kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya mtoto wake Nay wa Mitego. Nakumbuka kuna kipindi fulani Nay wa Mitego alikuwa anahusishwa na imani ya Freemason na mama yake amewahi kutoa matamko. Kuna nyakati pia Nay alitoa video ambayo mama yake aliona ni video ambayo sio nzuri na alimuamuru Nay wa Mitego aweze kuifuta, lakini kwa kipindi hicho hakuweza kuifuta na kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuja kuzungumza naye na mambo yakaenda sawa. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, follow pale Instagram, then tuzidi kushare taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.